Kwenye ligi yetu bwana, top scorer wa ligi ni Jean Charles ambaye anatokea klabu ya Simba, lakini mchezaji mwenye tuzo nyingi ni Pacome Zouzoua. Hapa kuna maoni ya watu wengi, nani unamuona MVP wa msimu huu 24 25 ulioisha? Kwa mtazamo wako tu.
Mimi kwa mtazamo wangu, kwa sababu nimeangalia ligi kiukweli, this season Yanga wanastahili vitu vingi sana, nisiwe muongo. Simba wana timu nzuri, wana timu nzuri, lakini Yanga wana deserve kupata vitu vingi. Nikisema wana deserve kupata vitu vingi, ukiangalia Simba wachezaji wao wengi wapi? Unajua watu wanashindwa kuelewa. Simba wachezaji wao wengi wapya. Ndio hicho nachozungumzia, kuna ile airtime inahitajika. Japo hivi vilabu vikubwa vihitaji hivyo vitu. Vinahitaji unapokuja ni hapo hapo. Lakini kuna ile muunganiko kwenye timu pia unahitajika. Kwa hivyo vitu vyote inabidi wakae waangalie wapi wanatakiwa wajipange. Ila Simba ni timu kubwa, ni timu nzuri na hakuna mtu ambaye asiyejua Simba. Ila Yanga this season wanastahili vitu vingi sana. Wameweza kufanya vitu vingi na ukiangalia hata mechi zao nyingi wameweza kufunga goli zaidi ya moja. Na anafunga mchezaji yoyote kwenye timu. Sasa kama timu anaweza kafunga midfield na anaweza midfield anaweza kana goli zaidi ya 6 7. Na maana hiyo timu ni nzuri, hiyo timu imejipanga. Hiyo timu pia na wachezaji quality. Sijasema Simba hawana wachezaji quality, ila kuna ninachozungumzia mimi kuna ule muunganiko ya wachezaji. Wale msimu ujao watakuja kuwa wazuri zaidi ya hivi ninavyozungumza, kama kweli wataweza kuzingatia ambayo mimi nayasema. Sio kwamba wabadilishe timu yao wafanye nini, no. Mimi kwa upande wangu ninachokiona ndio ninachokizungumza. Timu yao ni nzuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wao wanahitaji kuviweka sawa, uongozi wao ndio wanafahamu. Mimi ni Mtanzania, nazungumza Kitanzania, sizungumzi kishabiki, nazungumza kama mchezaji. Yanga wana deserve kupata vitu vingi na Pacome ni mchezaji ambaye anastahili kuwa MVP kwa sababu ni mchezaji ambaye amefanya vitu vikubwa japo kwa muda mchache tu, yani kwa kipindi kifupi tu, lakini ameonesha. Tofauti na Aziz Ki toka ameanza non stop mpaka anamaliza mpaka anafika mwisho, unaona kabisa Azizi watu wameanza kumsema toka huko hata hajakuwa mfungaji bora ile mwaka jana. Kwa hiyo
Kwa mantiki hiyo wewe unamuona ni Pacome.
Yeah.